Mbalimbali na wao ambao wataendelea taratibu. Matumizi ya dawa, matumizi ya
Mungu aliye juu.
Kilio cha moyo wangu, tamanio la moyo wangu, nikuone, nikuone. Oh, haja ya moyo wangu, kilio cha moyo wangu, tamanio la moyo wangu, nikuone, mimi nikuone. Imba haja.
Oh, haleluya. Ni mwaka 2026, ni mwaka wa kutoka kwenye maboksi. Tunamshukuru Mungu, ni neema kuu. Hongera sana ulioweza kuona mwaka huu, mwaka 2026. Ni neema kubwa sana, tunasema ni asante Bwana Yesu. Tumekuwa na shida kidogo miaka mingi, watu tumekuwa tuking'ang'ania udhehebu na udini, na unaona kwamba dhehebu huyu mtu huyu hajaokoka, unaona dini hili limepotea, unaona hili iko na shida. Lakini mwaka huu Mungu ametupa neema ya watu tutoke kwenye maboksi. Na tunatokaje kwenye maboksi? Tumekuwa na programu hii na tutaendelea nayo na tumeanza nayo programu ya kusifu na kuabudu ya watu kutoka kwenye maboksi. Kwa nini nasema hivyo, kusifu na kuabudu watu kutoka kwenye maboksi? Ya, haleluya. Sikiliza, ngoja nikwambie mtu wa Mungu. Tuna programu hii inayohusisha makanisa tofauti tofauti kwa ajili ya kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu. Na ndio kitu kikubwa ambacho tutakikuta kule mbinguni. Kazi kubwa kule mbinguni ni kusifu na kuabudu. Sasa tumekuwa na programu hii, namshukuru Mungu tumeanza vizuri na sasa tunaendelea vizuri. Huu mwezi ulioanza tulikuwa pale kwa Pastor Eunice, tumemwona Bwana na amefanya vitu vikubwa sana.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani ndani ya moyo wangu nimejaa furaha. Nasikia furaha kubwa. Nilikuwa nimekaa hapo namwambia Mungu, mimi ni nani hata watu wao wamekuwa namna hii kwa jinsi hii. Utukufu ni kwa Bwana. Haleluya. Kwa kweli niseme Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Mmekuwa baraka sana mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uliyefika mahali hapa, Bwana akakushangaze 2026. Oh! Oh, ninauona ushindi. Ninasikia furaha sana. Mungu awabariki mno mno. Haleluya. Tunawakaribisha sana. Ninamshukuru sana mtumishi wa Mungu kwa kuwa pamoja na sisi, pamoja na watumishi walioko madhabahuni mahali hapa. Mungu awabariki. Wengine tulikuwa tunafahamiana kwenye simu, lakini leo nimewaona live. Haleluya. Nawapenda sana.
Na tunaendelea mpaka ile siku ambayo Mungu atakuwa tumerudi kwake. Sasa tunazidi kumtukuza Mungu na tumeona mambo makubwa. Tumekuwa na watu tofauti tofauti ambao tumeshirikiana nao katika programu hii. Nikianza na mtumishi wa Mungu Alex pale kutoka katika ile kanisa la TAG, Kwa Pastor Eunice Alex. Tumemuona Bwana Mungu amefanya vitu vikubwa sana. Mungu amejitwalia utukufu kupitia kwa mtumishi wa Mungu Alex.
Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu
Lakini hatukuishia hapo. Tumemwona mtumishi wa Mungu Betty kutoka pale kanisa la VGMT pale JWC, ambalo mimi ndiye askofu mkuu wa kanisa hilo, makanisa hayo Tanzania na nje ya Tanzania, na bado tumemwona Mungu akijitwalia utukufu mkubwa.
Kila goti litapigwa, ndimi zote zitakiri kuwa Yesu wewe ni Bwana, kuwa Yesu wewe ni Bwana, wewe ni Bwana.
Na hatukuishia hapo. Tumemwona Mungu na tumekuwa na mtumishi wa Mungu Bishop Watson kutoka kanisa la International, na Mungu amejitwalia utukufu. Unaweza ukaona kila ambacho Mungu amejitwalia utukufu kupitia mtumishi wa Mungu Watson.
Wewe ni Mungu wa pekee, Mungu unayestahili kuabudiwa, Mungu unayestahili kuheshimiwa ndani ya majira na nje ya majira. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili Ligibo, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuheshimiwa, unastahili sifa, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Hatukuishia hapo, tumekuwa na watumishi wa Mungu mbalimbali na wengine ambao tumeshirikiana nao kwa ajili ya kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu. Hatutaishia hapo, programu hii inaendelea programu hii, na tumemaliza mwanzo wa mwezi na sasa tuko mwezi wa pili, na tutaendelea na tutakuwa tunaendelea na tunaendelea. Lengo letu kubwa ni kumsifu Mungu kila siku za sikukuu, sikukuu za Pasaka. Tutakuwa pale kwenye ukumbi, tutakutangazia tutakuwa kwenye ukumbi gani ambao utaweza kumsifu Mungu. Rai yetu ukishamaliza kula na kunywa, tunakualika uje kumsifu Mungu. Gharama ni bure kabisa. Tunaendelea tunaendelea na tuna program nyingi sana ya kufanya. Na sasa tunaanzia hapa Morogoro, na baada tukitoka hapa tutakuwa na zoezi la kuzunguka mikoa kwa mikoa kwa ajili ya kukusanya makanisa yote ambao wanasema Kristo ni Bwana na Mwokozi juu ya maisha yao. Tutakuwa tunakusanyika wote, lengo kubwa ni kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu. Kwa kweli ninamtukuza Mungu na ni mambo makubwa yanaendelea kuonekana kwenye programu hii. Kwa umoja huu ninaamini kama Yesu anavyosema mimi na Baba tu mmoja, na umoja huu utaendelea kabisa kabisa. Yesu anapenda umoja. Kitu ambacho shetani amekifanya kwa makanisa leo, kwa watu wa Mungu, ni kuondoa umoja. Umekuwa ni umimi, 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 umimi. Kwa umimi umekuwa ni shida sana. Kwa sasa tumefika sehemu sasa ya kufuta umimi, tubaki na neno Kristo. Kwa ninaamini wale wote wanaosema Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, tutashirikiana katika umoja huu na tutaendelea kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu. Narudia, mwaka huu ni zamu ya kutoka kwenye boksi. Mungu akubariki sana. Glory to God. Nikutakie na nikuombe tunapoendelea na umoja huu, nikutakie maandalizi mema ya tunapoendelea na mwisho wa mwezi huu na tutakapoendelea tena na tena na tena, na pale tutakapokutangazia tutakuwa eneo gani, ukumbi gani, tunakukaribisha. God bless you. All right, bye bye.
Iko nguvu ya Mungu naona inaendelea kutembea mahali hapa.
Hallelujah, hallelujah.
Nataka nikuhakikishie kabisa tunapoenda kumaliza kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu. Nataka nikuhakikishie kama ulikuwa unadaiwa kodi, elewa kwamba kodi imekwisha kulipwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Tumekuja. Nyosha mikono yako, tunaenda kumwabudu Mungu. Tumekusanyika, tuko mahali hapa leo. Iko neema ya Mungu mahali hapa. Haijalishi hata kama iko na shida juu yako, haijalishi hata kama kuna matatizo kiasi gani, tunapoendelea kumwabudu Mungu, iko nguvu ya Mungu inaendelea kumiminika juu yako na inapenya inakaa ndani yako. Hey! Tumekuja Mlima Sayuni kukusifu, kukuabudu maserafi, makerubi twaungana nao.
Mbalimbali na wao ambao utaendelea taratibu. Matumizi ya dawa, matumizi ya Mungu aliye juu.